Mchezo wa mapacha Kariakoo mimi napenda kuzungumzia wa Simba na Yanga. Cha kwanza ni mchezo ambao usiotabirika, lakini kwa sasa kila upande unaweza kuvutia kwake kwa sababu ukiangalia Yanga performance yake ni nzuri. Perform nzuri. Mimi naongea kama mwanamichezo, sio kama shabiki. Yanga wana perform vizuri, wamebadilisha kabisa mfumo wa uchezaji ambao wengi tumekuwa tumeuzoea. Lakini ukizungumzia upande wa Simba, Simba soka la Real Madrid limeingia Tanzania. Kama ambavyo unaona performance yake imebadilika, na hata mechi iliyopita umeona kiwango kilivyobadilika licha kwamba kuwepo na maji, lakini kiwango kimekuwa. Kwa hiyo naizungumzia derby ambayo kimsingi naamini mashabiki tutajitokeza wengi uwanjani kwa sababu kila mmoja anaiona timu yake ikiperform vizuri. Lakini ninachoiona, naiona Simba ikifanya vizuri zaidi kwa sababu ya kwanza wana ile kufungwa na Young Africa mechi zilizopita. Lakini cha pili tunahitaji hii game inaenda kuamua nani aongoze ligi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi Simba tunatamani kuongoza ligi ili kuleta heshima. Lakini tatu, kocha ambaye ametoka Getafe lakini alikuwa kocha msaidizi Real Madrid anahitaji kuonyesha uwezo ambao wako nao ndani ya soka la Tanzania. Kwa hiyo naipa Simba credit kubwa ya kushinda game hiyo kwa sababu kwanza na kocha bora, lakini pili tuna kisasi ni kama kifaru aliyejeruhiwa. Lakini cha tatu ni kwamba wenzetu Young Africa sioni wakiwa na maajabu makubwa zaidi ya haya yaliyotokea jana pale Mbeya kwenye mechi zilizopita walizocheza. Kwa hiyo mimi niseme kabisa mchezo wa derby na utazama katika jicho la kwamba Simba anaenda kushinda, lakini pili anaenda kuonyesha heshima na kuonyesha mpira tofauti baada ya kina Chama, baada ya kina Luis Miquissone kuondoka, hasa tunaona kwenda kuona Simba mpya ambayo imekuwa ni ya tofauti.
Ya Simba na Yanga mara zote imekuwa hivyo kwamba wakikutana ubora ndani ya uwanja unakuwa si mkubwa sana, lakini taswira halisi ya msimu huu, uwepo wa kocha Pablo Franco Simba, michezo ambayo ameshiriki mpaka hivi sasa, lakini ubora ambao Yanga nao amekuwa nao. Je, kuelekea mchezo huu tunaweza tukaenda kuona ufundi mwingi ndani ya uwanja?
Ufundi mwingi tutaona. Unajua kwanza ukiangalia mchezaji moja moja kwenye kila club, quality ya mchezaji moja moja kwenye kila timu. Kwanza Yanga sasa na majeruhi wengi, najua wanawaacha kwa ajili ya tarehe 11 kwa ajili ya game inayofuata. Lakini Simba pia ukiangalia quality ya mchezaji moja moja anahitaji kumuonyesha coach kile alicho nacho. Watu kama kina Morrison kile wanachokifanya wanataka kumuonyesha kocha ili wa hold number, washike namba, waaminiwe kwenye first 11, kwenye kikosi, ndio maana anafanya yale. Kwa hiyo tunaona ubora mwingi kwa sababu hiyo game ya tarehe 11 ndio kocha pia atatumia kutambua wachezaji wake ni wapi. Kwa hiyo tutaona kiwango vikubwa vya wachezaji moja moja, lakini kama timu. Lakini nizungumzie kabisa kwamba hii ndio derby ambayo unazungumzia katika derby tatu bora barani Afrika ni mojawapo. Kwa hiyo katika kuuza soka la Tanzania, hii derby inaenda kudefine pia ukuaji wa soka letu. Baada ya uwekezaji mkubwa wa wadhamini waliojitokeza, tunahitaji kuona sasa wachezaji wanatuonyesha kitu cha tofauti kwenye uwanja. Kwa hiyo nizungumzie kabisa kwamba ni game ambayo kwa kweli Wanyakyusa wanasema hapa ndio ilipoungua shoka na mpini ukabaki, lakini tunaamini kabisa na mpini utaungua, Simba atashinda.
Na Simba na Yanga ndio kielelezo cha soka la Tanzania.
Yeah.
Msimu huu tumeshuhudia ligi ikiwa ina ushindani, timu zikiwa 16 kama walivyozungumza hapo, wadhamini wengi wamejitokeza. Kwa ujumla ligi mpaka hivi sasa timu zimeshacheza michezo takriban 7. Wewe unaitazamaje?
Kwanza ninafurahi kwa sababu ligi imeonyesha ushindani wa tofauti sana. Angalia timu kama Mtibwa, hatukutegemea ingekuwa inafanya vile ambavyo inafanya, imekuwa nyuma. Kuna timu ambazo zinafanya bora kuliko Mtibwa. Lakini pili, mimi nimekuwa kiongozi mkurugenzi wa Singida United, nimeongoza mpira wa Tanzania. Mmoja kati ya vitu ambavyo huwa vinasumbua kwenye soka ni jinsi ya kuhakikisha timu inaishi kila siku. Unajua inasafiri, inapata chakula, inalala. Zile kesi za kuona timu zinashikiliwa kwenye mahoteli unakuta kwa hadi kipindi hiki hatujapata kesi hata moja. Karibia tuelekea kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo nizungumza kabisa hii ligi naiona ni ligi ya tofauti. Udhamini umeenda kuboost uwezo wa timu, lakini pili ushindani umekuwa mkubwa kwa sababu timu hazina sababu zingine tena saizi. Mafuta zinapata kwa wakati, fedha zinapata kwa wakati, wadhamini wamejitokeza. Kazi ya TFF imefanya kubwa na bodi ya ligi imefanya kazi kubwa ya kutafuta fedha. Kwa hiyo unaona kabisa ushindani umeongezeka, ni mkubwa, lakini bado changamoto tunaipata kwamba mapacha Kariakoo ndo anaendelea kuibeba ligi. Kwa sababu hata investment ambayo amefanya Azam tuitegemea iwe na matunda makubwa, lakini unaona Azam anakuwa anaenda na suasua, mara amedraw, mara amefungwa, na wakizidi wakishapata ushindi ni goli moja. Kitu ambacho sisi watazamaji wa soka tungetambua kwamba Azam kwa investment na ubora wa wachezaji walionao wangekuwa wanafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ushindani upo, lakini sisi tunapata mashaka kwa sababu unakuta kuna vile vilabu ambavyo tulitegemea vingefanya vizuri sana, bado performance yao inakuwa iko nyuma na sijajua ni nini. Either soka Tanzania nyuma pazia kuna nguvu zaidi kuliko tunachokiona mbele. Maana mikono, kuna mtu mmoja niambie kitu kimoja, Yanga unayoiona usoni hivi, mikono iliyoko nyuma yake ni mingi kuliko inaonekana hapa mbele. Kwa hiyo inawezekana ndio soka Tanzania lilivyo.